Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Ndipo Mwenyezi Mungu anapoanza kuongea nasi kupitia Nabii Yoeli juu ya utupu wa mwanadamu. Mwanadamu ambaye siku zake za kuishi hapa duniani tukiwa wenye afya kamili ni miaka 70, na baada ya hapo inakuwa ni mateso matupu tukifika miaka 80. Mwanadamu ambaye kila siku anahangaika katika suala zima la mwili huu upate faraja, mwishoni anakuja kujikuta kwamba faraja aliyokuwa anaitafuta katika mwili ni ubatili mtupu, hakuna tumaini lolote lile. Ndipo wanakuja kuibuka akina Mtakatifu Agustino, wanasema kwamba mwanadamu hatatulia kamwe akiwa hapa duniani mpaka atakapokuja kukutana na Mungu wake. Sasa Mungu huyu ambaye amejaa wingi wa huruma, yeye anasamehe. Anasamehe kwa sababu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa kusudi maalum. Hakutuleta hapa duniani katika mwili huu tuje tuteseke. Alituleta hapa duniani kwa kazi maalum. Na kazi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, siku moja tutasimama mbele yake. Siku moja nitatoa hesabu ya matendo yangu niliyoyafanya katika mwili. Na kama matendo yangu niliyoyafanya hapa duniani katika siku hizi zinazopita yaliendana na Mungu, atasema vyema, mtumishi mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika mambo madogo, njoo sasa upumzike huku mbinguni, upate raha ya mbinguni. Na kama matendo yangu hapa duniani hayakuwa mazuri, hayakuendana na mpango Mungu, nitakataliwa, nitapelekwa sehemu ya mateso ambako shetani na wafuasi wake wanateseka. Sasa yeye Mungu ambaye ni mwenye huruma, nyakati tunapoanguka hapa duniani katika dhambi, hatuachi. Anatupatia nafasi ya pili ya mwanadamu kurekebisha maisha yake. Na kipindi ambacho ametupatia cha kurekebisha maisha yetu, huwa anatoa kipindi cha muda maalum. Kipindi hicho cha muda maalum ni siku 40, kipindi cha kutosha cha kufanya toba. Alianzia katika Agano la Kale, watu wa Ninawi walitenda dhambi, walifanya machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Akawapatia kipindi cha muda wa siku 40, fanyeni toba. Na katika toba ile Wale watu wa Ninawi wakaitikia. Itikio la kwanza, walilarua mavazi yao, wakavaa magunia, wakajipaka majivu. Mwenyezi Mungu akasamehe. Katika kipindi cha Nuhu walipewa mwaliko wafanye toba, wakakataa. Mwenyezi Mungu akaleta adhabu kwa muda wa siku 40. Mvua ikanyesha ikaangamiza kila kitu. Hivyo basi, kuanzia hapo ndipo watu wakaanza kutafasiri nini maana ya siku 40. Siku 40 ni kipindi cha kutosha cha kufanya maandalizi, cha kufanya toba mbele ya Mwenyezi Mungu na baadaye kuja kuingia katika raha ambayo ni Pasaka. Leo tunaanza siku ya kwanza, safari ya muda wa siku 40. Ni kipindi cha toba, toba ya ndani. Ni kipindi cha kuungama dhambi zetu. Ni kipindi cha kwenda kuutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Ni kipindi ambacho tunaenda kutenda matendo ya huruma. Ni kipindi ambacho cha kusali. Ni kipindi cha kuacha uovu, kwa sababu mambo yote ambayo tunayoyashikilia hapa duniani siku moja tutayaacha. Nyumba zetu tutaziacha, wapendwa wetu tutawaacha, vitu tutaviacha, nafsi yangu itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naanza kumtafuta Mungu kipindi kama hiki. Mungu nisaidie katika uovu wangu, ninaposhindwa nipate nguvu ya kukujia wewe. Ni kipindi cha toba, kipindi cha sala. Kitakuwa kina alama. Alama ya kwanza ambayo tunaanza nayo siku ya leo, tutapakwa majivu. Majivu tunayoyapaka ni yale ambayo tuliyatumia mwaka jana kipindi cha matawi, tukamwimbia Bwana Hosana mwana wa Daudi. Yale matawi yamechomwa. Yalivyochomwa, tunarudi pia katika Agano la Kale. Majivu yalikuwa yanatumika katika swala zima la kuosha vitu. Mfano, sufuria yenye masizi. Kabla ya teknolojia ya hivi vyombo, sufuria ile ilikuwa inasafishwa kwa kutumia majivu. Majivu ni ishara ya utakaso, ambapo tunawekwa kichwani. Tukiweka kichwani, tunapopakwa kwa ishara ya msalaba, maana yake nitakaswe, nioshwe. Ninapooshwa katika swala zima la mwili, nioshwe pia hadi katika roho yangu, kwamba mimi mbele zako Bwana si chochote, mimi ni mchafu, na siku moja nitarudi katika majivu haya. Siku moja mwili huu mnaoona huu utasagwa sagwa. Hivyo Bwana, leo ninapakwa majivu kama nitakaswe, nioshwe kabisa na uovu wangu. Na ndio maana tutaimba ule wimbo ambao tumeuzoea sana, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri, nioshwe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Ndipo tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, nioshwe kabisa na uovu wangu. Ishara ya kuosha uovu wangu ni majivu. Na majivu haya sasa tunapakwa katika paji la uso. Kwa nini tunapakwa katika paji la uso? Wakati wa ubatizo, ishara ya kwanza kabisa tuliopewa ilikuwa ni kuwekwa ishara msalaba kwenye paji la uso. Wakati wa ubatizo, mafuta ya krisma yalipakwa katika paji la uso.
Na Wakristo wa kwanza, na ukifuatilia katika safari zao, walikuwa wanaweka alama kwenye paji la uso hapa, ishara ya msalaba. Kwa nini kwenye paji la uso? Kwenye paji la uso hapa ndipo tunapowekewa muhuri kwamba sisi ni mali ya Bwana. Hivyo basi, unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, ishara ya msalaba ambayo umewekewa katika paji la uso kwamba mimi ni mali ya Bwana, Bwana mimi ni mali yako, na kwamba ni mali yako, muhuri huu wa ishara msalaba ambao umepakwa majivu kwamba mimi nipokelewe na wewe. Hivyo basi tunakupaka majivu katika paji la uso kukuonyesha kwamba wewe ni mali ya Bwana, na kamwe utakapokuwa unatembea katika siku hizi 40 katika vita na mapambano ya kiroho, ishara ya msalaba ambayo umepakwa katika paji lako la uso ikupelekee ushindi. Wewe ni mali ya Bwana. Shetani akikuona kama wewe ni mali ya Bwana, na dunia nzima akikuona kama wewe ni mali ya Bwana, na majaribu yatakapokuja mbele yako, wewe ni mali ya Bwana. Na popote pale katika vita vya kiroho unavyoenda navyo, ikitokea unashindwa, ujikumbushe ishara ya msalaba uliopakwa siku ya leo kwamba wewe ni mshindi. Msalaba ni ushindi wetu, msalaba ni nguvu yetu. Hivyo basi, paji la msalaba katika uso wako unalopakwa linakupelekea nyakati zote za maisha yako uweze kuwa ni mshindi. Kuanzia leo tunakupatia paji la msalaba kukutangazia kwamba wewe ni mshindi. Umeshinda dhambi, umeshinda kifo na mauti. Kristo ambaye alishinda kifo na mauti atakuwa nguvu yako. Tunakutakia safari njema, nakutakia mapambano mema, nakutakia mwanzo mwema wa kipindi cha Kwaresma. Utembee na ishara ya msalaba na Bwana aweze kuwa mshindi kwako. Amina.